Wapiganaji wa kundi la M23 wanadaiwa kuwateka nyara angalau wanaume 130 ambao ni wagonjwa na majeruhi waliokuwa wamelazwa kwenye hospitali mbili zilizoko katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini wa Goma. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, taarifa ya wanaume hao kutekwa na M23 imetolewa na Umoja wa Mataifa huku ikidai kuwa tukio la kutekwa kwao limefanyika Februari 28 mwaka huu. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu, Ravina Shamdasani, kupitia taarifa yake amesema wapiganaji wa M23 walivamia hospitali ya CBCA Ndosho na hospitali ya Heal Africa mjini Goma, mji wa kimkakati walioteka mapema mwaka huu. M23 waliochukua wagonjwa takriban 116 kutoka hospitali ya CBCA na wengine 15 kutoka hospitali ya Heal Africa, huku watu waliochukuliwa wakishutumiwa au wakidaiwa kuwa ni wanajeshi wa Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wanachama wa kundi la wapiganaji wanaunga mkono serikali la Wazalendo. Nanukuu, ni jambo la kusikitisha kwamba M23 inawateka wagonjwa kutoka kwenye vitanda hospitalini kwa njia ya uvamizi na kuwazuia bila mawasiliano katika maeneo yasiyojulikana, Shamdasani alisema akitoa wito wa kuachiliwa kwao mara moja. Msemaji wa M23 Willy Ngoma na Lawrence Kanyuka Kingston walipotafutwa kuzungumzia tuhuma hizo hawakujibu chochote mara moja. Takribani watu 7,000 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu Januari, kwa karibu nusu ya mamilioni wakiachwa bila makazi baada ya kambi 90 za wakimbizi wa ndani kuharibiwa katika mapigano, kulingana na serikali. M23 wamekuwa wakiteka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwanzo wa mwaka, wakiteka miji muhimu katika mapigano yaliyodumu zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Katika mashambulizi ya kasi ya wiki tatu zilizopita, M23 ilidhibiti mji mkuu wa mashariki mwa Kongo wa Goma na kuteka mji wa pili kwa ukubwa katika ukanda huo wa Bukavu. Eneo hilo lina utajiri wa dhahabu na madini ya adhimu ya coltan, madini muhimu yanayotumika kwenye utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile kompyuta mpakato na simu janja. Waasi hao wanadaiwa kuungwa mkono na takriban wanajeshi 4,000 kutoka serikali ya Rwanda. Hata hivyo, serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha madai hayo. Katika nyakati tofauti, M23 wamekuwa wakitamka wazi kuwa lengo lao kubwa ni kusonga mbele hadi mji mkuu wa DRC wa Kinshasa, umbali uliopo umbali wa zaidi ya maili 1000, yaani kilomita 1600. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikiishutumu DRC kwa kushirikiana na wapiganaji wa Kihutu wa FDLR wanaohusishwa na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda dhidi ya Watusi wachache na Wahutu wenye msimamo wa wastani. M23 inadai inapigana kulinda Watusi na raia wa DRC wenye asili ya Rwanda dhidi ya ubaguzi na inataka kuibadilisha Kongo ya sasa iliyofeli kuwa Kongo ya kisasa. Wachambuzi wengi wameita madai hayo ya M23 kuwa ni kisingizio cha kuhalalisha ushiriki wao ama ushiriki wa Rwanda katika mzozo huo. Takribani watu 11 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa wiki iliyopita wakati wa mlipuko uliotokea mjini Bukavu kwenye mkutano ulioasisiwa na viongozi wa M23. Vikwazo vya kimataifa, uchunguzi mpya wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC na mazungumzo ya amani yanayoongozwa na Afrika bado havijazaa matunda kwa kuwazuia waasi hao kuendelea na operesheni zao ambao wameiteka miji miwili mikubwa ya mashariki mwa DRC ya Bukavu na Goma. Jana shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa askari takriban 260 wa Jeshi la Ulinzi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la FARDC walikamatwa kwa kosa la kukimbia wapiganaji wa kundi la M23 na kisha jana wamehukumiwa kwa uhalifu wa kivita mashariki mwa nchi hiyo. Katika hukumu hiyo inahusisha askari takriban 55 wa FARDC ambao walihukumiwa mahakamani eneo la Musienene siku ya Ijumaa Februari 28 mwaka huu, ambapo adhabu waliopewa askari hao wote kwa ujumla 260 ni adhabu ya kifo. Zaidi ya askari 200 walitoroka baada ya wafungwa kuvunja gereza moja wakati wa uvamizi wa M23 uliosababisha jeshi la FARDC kurudi nyuma huko Bukavu mnamo Februari 14 mwaka huu. Msemaji wa kikosi cha jeshi la FARDC linalopigana huko mashariki mwa DRC, Luteni Kanali Mak Hazukay alisema wanajeshi hao walioshtakiwa wamelivunjia jeshi hilo heshima na kufanya ukatili unaoweza kuwafanya raia kuwasaidia waasi kusonga mbele.
Mashambulizi ya M23 tangu mwishoni mwa Desemba yameonekana kuwa hatari zaidi kwa vikosi vya serikali ya Rais Felix Tshisekedi ikilinganishwa na mashambulizi yaliyofanywa na waasi hao takribani mwongo mmoja uliopita. Mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC unatajwa kuchochewa na athari za mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 na vita vya kudhibiti maeneo yenye rasilimali kubwa za DRC hususan madini ya cobalt. Waasi hao wanatajwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, japo serikali ya Rais Paul Kagame imekuwa ikikanusha vikali kuhusika katika mzozo huo. Mwanajeshi mmoja Siko Mongombo Brice aliambia Reuters kwamba alipoteza mawasiliano na wenzake baada ya saa kadhaa za mapigano makali huko Kivu Kaskazini na alikamatwa katika kijiji cha Kisumbiro na kushtakiwa kwa kuasi jeshi, shtaka ambalo amekanusha kulitenda. Namnukuu, "Hii haikuwa kukimbia, tulikuwa tunatafuta kikosi chetu," alisema askari huyo. "Watu walituona tukiwa kwenye kijiji hiki cha Kisumbilo, hata hatujui tulifikaje hapa. Wapo waliokuwa wakiiba, lakini pia wapo watu wasio na hatia kama sisi. Mungu pekee ndiye anayejua ukweli, amesema askari huyo. Tulijaribu kupambana, lakini tulishambuliwa sana na mabomu. Askari wa Rwanda wa M23 wana silaha kali mno, alisema kanali mmoja, akiongeza kuwa wanajeshi wa Burundi waliokuwa wakishirikiana pia walikimbia, sio wao pekee kama inavyonukuliwa. Tunakosolewa lakini tunateseka kama raia wengine, alisema kanali mmoja ambaye wanajeshi wake wamepigana katika jimbo la Kivu Kusini. Katika kesi zilizofanyika Msienene wiki iliyopita na katika mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu mapema Februari, waendesha mashtaka wa kijeshi waliwasilisha mashtaka kama vile ya wizi, uporaji, unyang'anyi na kupoteza silaha za kivita. Wengi wa washtakiwa walikubali kuwa baadhi ya wanajeshi walihusika katika uhalifu huo, lakini walikana kujihusisha, wakisisitiza kwamba walikuwa wametenganishwa na vikosi vyao. Usiku mmoja kabla ya waasi kuteka mji wa Goma, ambao ni mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makamanda wa jeshi na mamlaka za mkoa walikimbia kwa kutumia boti kwenye ziwa Kivu kuelekea eneo la Bukavu bila kuwaarifu wanajeshi wao, kulingana na kumbukumbu za Umoja wa Mataifa. Matendo kama hayo kutoka kwa viongozi wa jeshi yalidaiwa kuwapunguza morali askari waliopo chini yao, ambayo tayari walikuwa wameathiriwa na ujira mdogo, yani mishahara midogo wanayolipwa ya takriban dola 100, yani shilingi za Kitanzania 240,000 kwa mwezi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojiri kuhusiana na mzozo huo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya serikali vya FARDC. Jina langu ni Mgongo Kaitira.